Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea tena mada ambayo ni very hot, ambayo nafikiri inamgusa mtu yoyote duniani, ambayo inasema hivi: je, ni kitu gani kinachoweza kumridhisha mwanadamu akiwa ulimwenguni?
Mm. Ya kabisa. Mm.
Rebecca, kitu gani kinaweza kumridhisha mwanadamu?
Mm. Personally, mimi kwa kuangalia tu mwenyewe sijaona kitu ambacho kimeniridhisha mpaka sasa hivi.
Mm.
Na nimejifunza kwamba hata hivyo ambavyo naviangalia huko mbele naona yes navipursue, lakini najua havitaniridhisha. Ni kama unapanda ngazi, umefika ngazi ya tatu, unasema ngoja niende ya nne, nikifika ya nne nitafurahi. Ukifika ya nne unaona ah, bado ya tano.
Oh.
That's how life is. Eh.
Lakini kwa wanadamu mara nyingi huwa kuna msemo mtu anasema ridhika, hata Biblia ipo kuna neno anasema ridhika na ulicho nacho.
Mm. Yeah.
Lakini tukijaribu kuangalia kama wanadamu, mimi naona personally hakuna mtu ambaye ameshafika kwenye state fulani akasema hapa hapa mimi nimeridhika, sitaki tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu nawaza kama ingekuwa hivyo hawa kina Bill Gates bwana wangeshaachaga kukimbiza hela, kwa sababu ni mtu ambaye ukiangalia pesa alionayo anaweza akaamua kufanya anything na pesa isiishi mpaka anakufa.
Yeah. Kabisa. Mm.
Lakini cha ajabu
Yaani hata akiamua alale tu, ile hela iliyoko benki jinsi ambavyo inajizalisha, he doesn't have to work, eh?
mm, lakini bado namwona na yeye yuko kwenye research na hiki na bado meeting bado atukanwe, eh?
Eh,
Kwa sababu nilikuwa naangalia documentary yake moja, watu wanavyomsimanga kuhusiana na haya ma COVID vaccinations, yeah?
eh, mm, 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 mm,
Mpaka waandishi hao tuambie hii ilikuwa ni uongo, ilikuwa ni nini, mpaka anakimbia do anatoka do. Lakini kitu kikubwa nilichojifunza ni hivi Rebecca, unajua maisha ni process.
mm, mm.
Tunapoanza, mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, nilikuwa natamani sana kuwa mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa hata nilikuwa hata nikiambiwa na mama kalale ndio utakuwa, nilikuwa nataka nilale hata kama ni mchana ili nikue.
Sana.
Unaona? Nikiwa mdogo nilikuwa nafikiri ukikua ndio unapata raha. Yaani nilikuwa naona kama kina mama vile, yani ana raha zake, unajua anaamua chochote, akiamua haamki, anawambia tu pikeni chai huko mnywe, mimi msinisumbue.
Mm.
Unaona?
Mi unajua kilikuwaga sehemu gani nakumbukaga ndo ilikuwaga inanisumbua, tukiwa tumeenda labda kwenye harusi au kwenye party, alafu yani hata mjakaa vizuri mnaambiwa muondoke. Si unajua watoto zamani walikuwaga wanaendaga wanacheza sehemu zao, sasa yenyewe ndo mnacheza michezo imenoga, "We Rebeka, ah, tafuta na wenzao tuende."
Mm, twendeni nyumbani.
Yani mimi nikiwa mkubwa party siondoki.
Umeona eh? Mimi sasa pati ilikuwa ni kinyume, yaani pati ilikuwa ndio mama alikuwa anapatia mtego wa kunitega, iwe harusi iwe nini, yeah?
Mm, mm, mm,
Unasikia, usipofanya hivyo au umechelewa kuosha vyombo.
mm,
Siku nyingine sitaki kukukumbusha kuosha vyombo. Usipoosha on time huendi kwenye hiyo party, au kama ni harusi au nini.
mm,
Yani nawaza kila siku, yani usipofanya hivi, kuna siku alinitesa sana mama kwa kweli.
mm,
Mtoto unakuwa unataka uende kwenye hizi party. Sasa kuna dokta mmoja alikuwa anaondoka, kwa wale ambao walikuwa Mwadui watamjua, alikuwa anaitwa Dr. Kaserero. Alikuwa anaondoka Mwadui.
mm, mm,
Kwa hiyo alivyokuwa anaondoka, shule yetu tukawa tumechaguliwa pia wanafunzi kuimba. Kwa hiyo tulikuwa tumefundishwa wimbo, nakumbuka huo wimbo mpaka leo.
mm,
Tulikuwa tunaimba Kaserero kwa majonzi makubwa, ndugu daktari, kwa heri. Fikiria mimi ndio nilikuwa naimbisha huo wimbo, naanzisha, yani mimi ndio soloist, yeah?
mm, mm, mm.
Alafu the very day bwana, sijui nimekosea nini, mama ameamka akasema hakuna kwenda.
Ukaambiwa hutaenda.
Hakuna kwenda. Kwa hiyo nikakasirika, nikawa nawaza yani ile nikawa nawaza kwamba huyu mama ananionea, yani nikija kuwa mtu mzima, nikija kukua, nikawa na sei yangu, yani nitakuwa naenda naimba sehemu na yani hivyo vitu nilivyokuwa na viwishi.
Mm. Yeah. Kurudi usiku. Mi kwaga kingine nachokichukia kuambiwa, ukimwambia mama naenda kwa fulani saa 12 wamerudi hapa, nasema jamani, yani mi nikiwa mkubwa.
Sasa afadhali hata wewe saa 12 umerudi, mimi nilikuwa lazima niende na bodyguard. Na uzuri ama ubaya, thank God nina brothers sita. Kwa hiyo ilikuwa lazima niende na mtu. Kwa hiyo kama mtu haja volunteer kusema anipeleke, you are not going.
Eh, mm, ah, I see.
Unaona? Kwa hiyo yani kulikuwa na utemi fulani, ukawa mtu unawishi ukue.
Mm, unawishi nikue.
Kumbe nimekuja kujua kwamba kumbe maisha tulivyokuwa dogo tunawishi kukua, hatujui kwamba ukiwa mkubwa kuna a lot of responsibilities.
Mm, mm, ehe,
Hmm?
exactly. Mm-hmm.
Yaani sasa hivi nilivyokuja kukua nikawa natamani kwamba nikija kuwa mama na mimi nitafanya eh, eh, Nimekuja kukuta kumbe yani Mungu ameniemploy kwenye kazi ambayo haina retirement.
Ehe,
Na kuretire kwenye umama bwana, mpaka umededisha tu.
Aha.
Hapo ndo umeretire.
Alafu sasa mimi watoto wakati wako wadogo nasema jamani, nikiangalia watu watoto wao wakubwa wakubwa, nasema jamani, watoto wangu na mimi wakifika hivyo nifurahi. Watoto wamefika, wamefika.
Ongea kwa nguvu kidogo.
So nasema yani watoto wangu ni walivyokuwa wadogo, nasema watoto wangu wakikua nitafurahi. Naangalia watu wenye watoto wakubwa, mtu akianza kusema jamani, mimi mtoto wangu yuko uni, nasema na mimi akifika wakifika tena unatamani warudi chini.
Mm.
Unasema sasa hivi mbona ndo siwafaidi? Maanake ukianza kumtafuta mtoto anakwambia yuko bize, ukimwambia tutakutana lini anakwambia mama, ratiba zako na zangu yeah.
Anakupangia yeye.
Sasa ingine anakwambia tu ratiba, mama, ratiba zangu na zako haziendani. Unasema jamani, mbona mimi ndo tena namtafuta mtoto badala ya kunitafuta mimi. Kwa hiyo yani nilijifunza hamna kitu.
Umeona?
Acha hii mitihani, mimi nimesoma accounting wakati niko mdogo, yani niko huku chini chini, niko FM sasa. Mungu akanisaidia nikapata CPA straight. Kwa nilivyoipata hata nimeiona kitu. Nikifanya mitihani nikipata ACCA, nikapata na hiyo ACCA, nikipata MBA, yani nikajikuta kwamba it's not what you get in this world ambayo inaweza ikakufanya ukaona wow, nimearrive. There is no arrival here.
Ah.
Kituo cha kusimama hakipo.
Bado Rebeka, kuna mwingine anaweza akawa anatusikiliza, yeye akafikiria kwamba yani kwa vile labda mimi niko naishi kwa mtu nateswa.
Mm, mm, mm.
Unajua kuna watu especially Afrika, nimekuja kukuta watu wasiotesa watu ni huku kwa wazungu, ambako mzungu akijua kwamba wewe unamfanyia kazi, yani kama uwe tuseme house helper ndani ya nyumba ya mzungu, wewe you are very blessed, kwa sababu wenyewe ndio kama "Excuse me, are you okay?
Yes. Mm, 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 mm,
Are you fine?" Wao ndio wanakuangalia, tofauti na nyumbani.
mm, mm, mm,
Lakini kuna wale ambao wako nyumbani sasa, labda maskini kutokana na shida au kutokana na kupoteza wazazi au sababu yoyote, mtu anakaa kwa mtu anateswa au anasumbuliwa, yeye ndo anafanywa house girl au anafanywa nini.
mm, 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 mm,
Na wengine sio kwamba anakaa kwa mtu ambaye sio wa karibu, mwingine ni mama wa kambo anaweza kuwa, mwingine ni labda ni baba wa kambo, mwingine yani, in one way or the other, kuna kipindi mtu unajikuta kwenye position ambayo unaanza kuwaza labda nikitoka hapa nikipata mume kama ni mwanamke, nikaolewa, kama ni wa kiume, nikitoka hapa nikapata kazi ya maana.
mm, mm, mm. Eh, eh. Nikiolewa.
Umeona?
Eh, mm.
Nafikiri hayo ni mawazo ambayo yanajaza kila mtu ndani.
Yaani unajua nilikujaga kujifunza nini? Kuna mstari kwenye Ecclesiastes unasema hivi, God has put eternity in man's heart.
Yeah.
Ndio nikajua kwamba aha, ni kwa sababu tuna ile eternity huku ndani. Kwa hiyo tunafikiri every time kwamba nini na nini tunasahau.
Mm.
Lakini vile vile huyo huyo Ecclesiastes ambaye ndio mhubiri, unajua mhubiri ana mambo sana. Mimi huwa nikimsoma saa ingine nacheka, yaani unaweza nikacheka mwenyewe. Sasa ni juzi nilikuwa nasoma Mhubiri 4, nitaisoma tu mistari michache ya mwanzo.
Mm.
Anasema hivi: kisha nikarudi na kuangalia madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua, natazama machozi yao ya waliodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji, na upande wale waliowadhulumu kulikuwa na uwezo, walakini wale walikuwa hawana mfariji. Eti hao tena waliowadhalimu watu na wenyewe wanahitaji mfariji, alafu hawana. Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Naam, zaidi ya hao wote nikawaita heri yeye asiyekuwako bado, ambaye hajayaona mabaya yanayotendeka chini ya jua. Ndio wale watoto ambao hawajazaliwa tena.
Mm.
Nikafikiri amali zote na kila kazi ya ustadi, ya kwamba inatoka katika mtu kupingana na mwenzake, hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Kwenye English ndio imeongea vizuri huu mstari wa 4 kwamba sio kupingana, maana yake ni nini?
Mm.
Hii ndio imenishangaza kusema ukweli. Imesema mstari wa 4, then I observed that most people are motivated to success because they envy their neighbors, but this too is meaningless, like chasing the wind.
Mhm. Wind.
Nikasema kweli, unajua saa nyingine kitu kinachotufanya tusiridhike kwa sababu nataka Joy ulichonacho. Ah, Joy anakaa nani na mimi ngoja niende nikae huko huko.
Yeah.
Unaitwa nini kwenu?
Mm.
North Greenwich.
Really.
Greenwich, ngoja nikakae Greenwich, nitafutie nyumba nikae. Nikifika kule wala sioni cha maana kwa sababu nilikitaka kile kwa envy.
Yeah. Na kusema ukweli, kama ambavyo tunasema envy, sikatai, huwa mara nyingine nasema kunaweza kuwa kuna wivu mzuri wa maendeleo, watu wanasemaga kuwa na wivu mzuri wa maendeleo, lakini pamoja na hiyo envy ya maendeleo, bado hata ukapata ukaendelea kile ambacho mwingine anakifanya, unafika tu sehemu na wewe unakuta Ubatili.
Mm, mm. Yes, yes. Mm, mm, Sio kwa sababu unajua nimekumbuka, nimeona nini especially kwenye mafundisho ya jana kwamba kuna kitu Mungu amekiweka ndani ya moyo wako, yaani kile kitu hata kama hujakifikia kile bado utakuwa unatafuta kitu.
Mm,
Ndio maana unamkuta, ndio maana hata jana nimekuambia nilikuwa nasikiliza mafundisho ya mtu mmoja akasema eti sasa hivi huko Wall Street ambapo watu ndio wanalipwa millions and millions of money, eh?
mm.
Eti sasa hivi ni lazima mchana wakati wa break watu wanapelekwa for stress, kuondoa stress, kwa sababu eti wako very stressed. Nikasema ni kwa sababu mwanadamu wengi, hata mimi ningekuwa kusema ukweli, wakati nafanya haya madude yangu nasoma, nilikuwaga nasema Mungu wangu, siku nikija nipate kazi kule Canary Wharf. Lakini Canary Wharf ndo kila siku nasikia kuna mtu kajirusha kutoka kwenye dirisha. Na niambie, kwa siku mtu anaweza akapata 70,000 pound, kwa siku amepiga dili lake zuri 70,000 pound, lakini hana furaha.
Siasa,
Eti maofisini kwao sasa hivi wameweka watu wafanye yoga ku release stress.
stress.
Nikasema okay, hamna kitu kinachomfaidisha mwanadamu hapa duniani, hamna.
Yaani ni hivi Rebeka, unaona hawa ambao wanapata mahela mengi hawana amani. Haya, mtu unakuta oh, mtu anafikiri kuolewa ndio ilikuwa solution. Unakuta kuolewa moto.
Ehe, ukifika huko unakuta moto.
Haya,
Kanisemea bibi yangu, najua bibi yangu alikuwa anasemaje? Bibi tulikuwa tukienda kwenye harusi kanisani, anakaa waliomo ndani wanataka kutoka nje, walioko nje wanataka kuingia ndani.
mm-hmm.
Ili fumbo Mungu kaliweza.
Ni fumbo. Na sasa kilichotokea Rebeka, kutokana na hii mada tunayoongelea leo kwamba watu hakuna cha kumtosheleza mtu, ndio maana unakuta ndani ya nyumba hakuna amani, kwa sababu mwanamke anafikiria we mwanaume unatakiwa bwana utafute pesa mpaka upate labda milioni kwa day.
Eh, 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 mm.
Unaona, kumbe hata akiipata huyo mwanaume akaileta hiyo milioni kwa per day, hauna amani. Akienda kuitafuta hiyo milioni ndio haonekani, unaanza kesi nyingine, uko wapi?
Ehe, ndio nitaka kusema hivyo hivyo.
Hmm?
Uko wapi?
Umeona?
Tatizo sasa linakuwaje? Hela unaacha, yaani humu ndani hela zipo. Mimi shida yangu sio hela, mimi shida yangu wewe, sikuoni.
Mimi hela si exactly. Lakini hapo ndo nikajifunza kitu nikasema, I say tena Mungu inabidi asaidie sana families. Na kwenye hili somo ambalo tunaongea japo tunacheka, ni kitu muhimu sana kwamba kila kitu ambacho Mungu anakuwa anakupa kwa wakati ule ni kumshukuru Mungu.
Yes. Sana.
Of course kuridhika haiwezekani kutokana na huo mstari ambao umeusema wa kusema kwamba Mungu ametuumbia eternity. Lakini sasa tabu inakuja tunavyoendelea kusema kupursue, wengine wanasema mimi na pursue careers, mimi na pursue hiki na pursue, ili ufike sehemu ambako unafikiri ndio uta arrive. Nimejifunza mimi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakufanya ukafika duniani ukasema now I'm done, sasa na relax.
Hamna stop.
Kwanza nimekuja kugundua kwamba wenye pesa wengi, kwa sababu sema kwa huku ni rahisi sana kumkuta mtu ana mahela yake, eh?
Yaani huku ndo vizuri. Kwa sababu zamani mi nilivyofikaga fikaga hii nchi Primark ndo ilikuwaga duka langu, eh.
Mm,
Yaani tena hawa watu sema na wakati ule watoto walikuwa wadogo. Unajua vitu vya Primark ukienda kuinunua hata akipoteza socks ulalamiki. Tena wakati ule ndo 50p.
mm.
Eh? Lakini mshahara ukiongezeka anaenda H&M. Ukiongezeka Zara, ukiongezeka Selfridge.
Next.
Yaani mtu unakuwa sasa kila siku unakuwa na uhitaji kwa sababu wewe umeviongeza viwango vya maisha yako.
Ngoja, ngoja nikwambie, na ndio maana nilikuwa naangalia mpira the other day wakati wanacheza kombe la dunia, wakamsema yule nani yule aliyefunga magoli yule walishinda nchi gani hii jamani?
Mm, mm. Mi naangalia mpira siku hizi.
Haya, watajua wanaoangalia, lakini mi jina limenitoka tu.
Eh, niambie.
Huyo kijana ukiangalia ana pesa nyingi sana, wakawa wanamkompea na Ronaldo ambaye na Ronaldo naye ana mahela mengi.
Eh, mm,
Sasa hivi mimi na believe Ronaldo hachezi mpira kwa sababu ya nini?
mm.
Ya kutaka pesa. Lakini unakuta hivi sasa, kama pesa is not an issue, kuna kitu kingine ambacho unakipursue.
Ni jina, jina.
Yaani hiki kinazaa hiki, jina linazaa kile nini.
Mm, mm.
Kwa hiyo matokeo yake unakuta mtu jamani, duniani hamna kupumzika, na ndio maana nimeangalia mstari huu kwenye Mathayo 6
Hamna kuridhika. Ndio maana huyu kasema kwamba heri waliokufa au ambao hawajazaliwa, lakini wale waliopo hapa duniani.
kabisa, exactly, yeah. Lakini Mathayo 6 mstari wa 33 wenyewe unasema, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote atawapa pia.
Eh, ufalme wa Mungu. Mm. Napotea.
Umeona?
Mm. Sasa huo mstari nikuchekeshe, kanisani kwetu kuna siku kuna mtu mpaka machozi yalimtoka.
Kwa hiyo
Yaani watu sijui kwa nini wana misinterpret huo mstari.
Huwa wengine wanafikiria kwamba eti kwa vile unasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, basi wewe ndio wewe unaenda kanisani toka Jumatatu mpaka Jumapili, yani wewe hata kazi usiende.
Mm-mm.
Nikasema that's not what it is. Ufalme wa Mungu uko kokote, uko ndani yako kwanza ufalme wa Mungu.
Exactly. Yeah.
Anachokitaka Mungu ni kwamba mpasiu yeye, umeona? Yaani yeye ndio umfikirie kwanza, umwaze kwanza.
Yaani ikiwa na maana usiwe usiwe na double standard.
Mm, yes.
Unajua, nafikiri walokole wengi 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 sana ambao tuliokokaga tuseme hizo zamani, wengi tuliunderstand hivyo kwamba, na ndio maana ulikuwa unakuta, mimi kuna kipindi kwa kusema kweli nilikuwa nafikiria ukiokoka tu unakuwa maskini, na hicho nilikuwa naanza kuwaza hivyo kwamba ukiokoka unakuwa maskini.
Mm, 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 mm. Umeona?
Kwa hiyo nikaanza kumwambia mama, nikawa namwambia mama, lakini hao mimi naona kila mtu aliyeokoka ni kama wachungaji, nikiwaangalia walioko huku wanaokuja nyumbani, mbona wote kama wana shida, unaona?
Zamani wachungaji walikuwa wanakuja ana kiraka.
Kwa hiyo
Hey, Mungu atusaidie.
yeah, mtu anakuja na baiskeli ana shida, alafu ndio unaona kwamba ndio watu wanamchangia.
Mm, mm,
Kwa hiyo ilikuwa inaniumizaga nini moyo, lakini kumbe ilikuwa ni ile kutokujua.
mm,
Ndio ile unaambiwa ukimisinterpret kitu unakifanya wrongly.
mm, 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 mm,
Unaona, nilichokuja kujua huu mstari unaosema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu uko kokote. Ina maana kokote unapokuwa, hata unapokuwa unafanya kazi zako, you have to know yourself who you are.
mm, mm,
Na ndio maana unakuta Rebeka, mara nyingine kwa sababu mtu anafikiri kwamba ni kwenda kanisani ndio nikaonekane mtakatifu.
mm,
Mimi nakwambia tukioga makanisani hivi, nani anakuwa sio mtakatifu pale?
mm. Na ndio hicho sasa ambacho kinatufanya tuwe na self righteousness na kuangalia wengine wasiofanya kama mimi navyofanya, asiyeomba kama mimi navyoomba, asiyefanya hivi, kwamba huyu ufalme wa Mungu sio wake, lakini sio hivyo.
Kila yeah, exactly, sio
Isipokuwa pointi ni hiyo ya kusema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtafanya nini?
mtazidishiwa.
Mtaongezewa, mtazidishiwa actually.
Pia hatumean pia kwamba haimaanishi usiende kanisani au haimaanishi usifanye vitu vya Mungu.
Mm, yeah, Mungu.
Yaani Mungu ana maana ya kusema yeye awe mwanzo, meaning hata kabla kitu hujakipata, kabla sijafikiria kusema nataka niende shule, awe Mungu wa kwanza kumwambia Mungu, help me, I want to go to school, is that okay?
Mm, yes. Mm, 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 mm.
Acha itoke go ahead.
Yeah, is that the cause ambayo nataka mimi niifanye?
Yeah, itoke go ahead kutoka kwa Mungu.
Eh, sio kwamba nifanye kwa sababu Joyce ameifanya ile kozi, umeona? Yaani hapo ndo pana tofauti.
Hapana.
Nimeshamconsult Mungu, Mungu we, mimi nilikuwa nataka nawaza kufanya kitu fulani fulani fulani, labda nataka kujenga nyumba. Is this the time to do this? Kwa sababu saa nyingine tunaweza tukataka kujenga nyumba wakati sio majira ya Mungu, labda yale yalikuwa ni majira ya wewe kuwasaidia wengine kwanza.
Mm.
Kwa hiyo tunapomfanya nani, tunaposiki kwanza ufalme wa Mungu, ina maana tunasiki mapenzi ya Mungu kwanza yafanyike.
Unajua imenikumbusha kitu kimoja Rebeka.
Mm,
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa Mjamaika bwana.
mm, mm,
Huyu Mjamaika naweza nikasema alikuwa mchapakazi sana.
mm,
Alikuwa anaitwa Kimberly.
mm,
Kim alikuwa, unajua wale watu ambao wako very well organized, labda kwa sababu alikuwa amemix kidogo eh?
yeah. Mm, mm,
La kwa hiyo alikuwa amepata upande wa wazungu mo. Kim akawa ananiambia hivi, mimi bwana nimeandika, it's not bad, lakini alikuwa na diary yake ambayo ni kama anajaribu kupanga life yake, hapa mpaka hapa nitampa boyfriend ultimatum, kama anioi nampiga chini na move on.
mm, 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 mm. Yeah. Ehe.
She was so pretty.
Mm, mm,
Kwa hiyo alikuwa na right ya kusema hapa mpaka hapa nataka kuolewa hapa na hapa. Alivyotaka kuolewa akasema hapa sitaki. Yeye ndio alikuwa anapanga maisha yake.
mm,
Lakini ambacho nimekuja kugundua, akaja akapanga kitu kimoja, na hiyo ndio memory ya mwisho ambayo mimi nimebaki nayo. Akawa anasema ikija kufika, alikuwa amejiwekea mwenyewe them days, ilikuwa wakati tunaongea nafikiri ilikuwa 2004.
mm, mm.
Akasema ikifika 2006 lazima aolewe, 2007 azae mtoto, alafu arudi shule.
Hajapata mtoto. Mm. Mhm. Mm.
Guess what?
Mm.
Akasafiri kwenda kumwona mama yake kipindi hicho hicho, ameenda Jamaica. Alirudi? Hakurudi.
Alipata ajali?
Kapata accident, amekufa yeye na dada yake, mama yake ambaye alikuwa mgonjwa alienda kumwona akawa amebaki.
Wewe.
How sad.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kitu kimoja ambacho mwanadamu yote anatakiwa tukumbuke kwamba tusianze kutaka yani ni vizuri kutafuta mafanikio, ni vizuri kutafuta elimu na nini nini, lakini tumtafute Mungu kwanza, mengine tutazidishiwa, kwa sababu hayo yote ambayo tunajipangia tunataka tuyapate kama Rebeka, kama Joy, kama nani, labda sio hata, yani hayawezi hata kukusatisfy.
Mm. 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 Mm.
Na mara ingine ona sasa Kim, yeye alikuwa amejipangia maisha yake like that, hakujua hakujua kabisa kwamba kumbe kifo kile pale.
Mm. Hakuwa amejua amebakiza miaka michache. Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa na sasa hivi unakuta ndani ya nyumba mke na mume au mandugu wanagombana kwa ajili ya kitu fulani wakiwazia miaka 10 ijayo. Eh? Sasa hivi kumezuka kitu cha kugombana, watu wanagombana kuhusu retirement. Unajua hii miaka inakwenda, Rebeka, tumeshaingia kwenye hizi zoni za kuanza kuthink deep.
Kwanza kufikiria, mi zamani walikuwaga kazini wakituambia, "Oh, your pension," yani watu wakitaga mikutano ya pension, nasema "Eh, pension, niko 33, pension ya nini mimi? Ah, sasa hivi hebu fikiriani nakaribia kuitwa pensioner, nakaribia kupokea ile nani." Joy, mic yako imezima. Hello?
Okay, unanisikia sasa?
Eh, Eh, yeah.
Yeah, nasema kuna dada mmoja na yeye the same thing amenipigia, was it 2 weeks ago, naye analalamika, anasema sasa hivi mimi na mme wangu tuna problem humu ndani.
Eh.
Yeye ni kwa hiyo na uhakika hawezi kusikia ninachokisema, lakini akaniambia mume wake ameingiwa kama na hofu ya kuwa mzee, Amefika na 60 something, 64 sijui 65 hivi.
Retire.
Age ya wanaume kuretire hapa ni 67, eh? Au 66.
Sasa ya lakini 65 si ndio unatumiwa nani kadi ya kupanda basi bure?
Ni Ya, lakini sasa si unajua tena sisi wa Afrika vitu vingine sio issue sana, lakini yule mwanaume sasa amepata kama ile panic, na ndio nasema kuna vitu vingine vinakuja kama shock.
Panic ya
Kwa hiyo sasa akaanza, oh, sasa hivi ugomvi ni nilikwambia kipindi kile tufanye hivi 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 hivi, lakini who knows kwamba hata utakuwepo hiyo miaka 3 iliyobaki. Who knows?
Umeona?
Yeah, yani unajua nini kinaweza katokea kesho, acha tuseme miaka 3, miaka 10.
Umeona?
Kwa hiyo unakuta eti wamegombana kwa kuwazia mambo ya miaka 6 ijayo,
Ya, ijayo. Yaani hapo ndo mwanada
ambako none of them. Sasa hiyo si ni kujipa stress ambako hakuna kichwa wala miguu. Kwa mimi alivyonipigia ananiambia kama ushauri, ananiambia mpaka oh, nini, nikamwambia listen, hiyo ndio kumpa shetani nafasi bila mpango.
Kabisa.
Yaani unakaa haukataliwi kupanga maisha, lakini you can only or you can always think, Ehe, think nini unaweza kufanya.
Do what, what is best. Na ndio maana hapo Joy uliposoma hapo penye Mathayo 6 kabla huku mwishoni mwishoni ni mstari huo wa 34 huo. Wewe umesoma wa 33, hebu usome huo wa 34. Ndio ambapo kuna hilo jibu ambalo kama kweli tukafanya kama hivi, aise tutaishi maisha mazuri. Stress free zone inaitwa. Eh, tunaishi kama mtoto. Eh, yeah.
34 inasema kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu kesho, kwa sababu kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku masumbufu yake. That is true.
It is true.
Na ndio maana mi nasema hivi,
Yaani unaweza ukapanga lakini isikufanye uwe worried. Hiyo ndo tofauti.
na what about those, Rebecca, kwani hujawaona wale ambao ana save hela mpaka leo hii hawezi kula vizuri, anaogopea hela ya miaka 20 ijayo?
Alafu unajua kuna research wamefanya wanasayansi, ngoja nikuchekeshe hiyo research ndio utashangaa. Wanasema majority ya watu duniani vitu vyote wanavyovisumbukia they only spend 20%. Yaani katika maisha yako yote unayoishi, kama Mungu atakujalia uishi miaka 90, katika hiyo miaka 90 what you have earned, only 20% of what you have earned ndio umeitumia wewe.
You see? Wewe.
80% wanatumia watu wengine. Kwa hiyo wanasema yani tungejipunguzia sana stress hata kutry kuspend more of what we have kuliko kusema nalijenga hili lijumba. Mimi nawashangaaga mwenzenu mimi watu wenye kujengaga mijumba 10 20, endeleeni ndugu zangu. Mimi thank you very much. Mimi bwana, if I can do something now I will do it. Nikiwa na nyumba alafu Mungu alivyotukomesha, ngoja Joy niseme, Mungu alivyotukomesha, hata ukiwa sisi tuna zile nguo mpaka tunapita pembeni pembeni, yule mchungaji amesema, lakini unavaa nguo ngapi kwa siku?
Yani na, nasema Rebecca,
Hata ukajitahidi utabadilisha mara ngapi? Na hata ukajitahidi ukitoka nje utabeba mabegi mawili, watu wajue una mabegi mawili. Na hata ukajitahidi ukitoka nje utavaa viatu pea mbili.
Kuna kipindi walianza kubeba begi mbili mbili.
Je, utalala chumba, utalala vyumba viwili? Eh, utalala vyumba viwili kwa siku moja, usiku mmoja. Umejenga nyumba ya vyumba 20, utalala vyumba viwili?
Yaani Rebecca, ninachotaka kukwambia, ndio maana Mungu anaweza kuja kutuhukumu na yeye anasema atatuhukumu kwa haki na Mungu atusaidie.
Kabisa.
Lakini kitu kikubwa ni kwamba unakuta kweli nguo tulizonazo we don't need it, hatuhitaji.
Yeah.
Na kweli yani unaweza ukaja ukamwambia mtu kwamba okay, kuna nguo fulani sijaivaa miaka 4 5, anakushangaa kwa nini, inawezekanaje?
Amina kabisa.
Lakini Mungu utamwambia hivyo, kwa mwanadamu anaweza akafikiria eh, una nguo nyingi and so what?
Lakini kwa kusema ukweli ni ujinga.
Mm.
Ndio maana napenda mimi maisha ambayo nilikutaga mzungu mmoja na yani yule mzungu alikuwa rafiki yangu eh.
Umeona eh? Eh.
Akawa ameolewa na hawa ni kama ni Mchina, ni sijui Mchina sijui Mjapani yule, nafikiri Mchina. Unaona?
Mm.
Walikuwa wanaishi hapo Canary Wharf. Kwa hiyo siku ya siku tumekwenda tena, nilikuwa nimeenda na mdogo wangu Sara.
Mm. Mm.
Unajua, unaangalia vitu unashangaa, everything is kwa matumizi. Mzungu hakuwekei ndani kitu ambacho kimekaa tu hakina kazi.
Mm. Kama mimi hapa naomba msiniseme.
Umeona? Yaani kuna vitu sio wewe, yaani kuna
Sisi hata mifuko ya Rambo tunaiweka, alafu ukienda Asda umeisahau unanunua mwingine.
unanunua mwingine. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia nyumba, jikoni ni vitu vinavyotumika, kuna vyombo tena vichache.
Mm. Mm. Mm.
Sio sisi tunakaa unaanza kupanga, oh, wakija wageni.
Eh.
Huku wenzetu wote wanajua kwamba kama wakija wageni kutakuwa kuna disposable, kutakuwa kuna vitu ambavyo ni vichache, au wewe utatumia disposable vile yani kwanza hamna ile biashara ya kuthink before, hawajiumizi kichwa, na ndio maana nafikiri wengine wanakuwa hawana stress hizi kama zetu sisi.
Mm. Mm. Ehe.
Unaumia kwa kitu ambacho you'll never use. Oh, hii seti ni nzuri, labda mwakani au baada ya miaka 7 10.
I'm telling you. No, alafu nadhani kama sisi wabongo, kama sisi kwa mfano, tukwaga tunanunua vitu, alafu unasema "Ah, nikienda Tanzania nitakipeleka au nini." Yaani tu unakuwa na mawazo huku huko huku UK unataka kuishi na Tanzania, unataka kuishi huku, unataka kuishi, yani tunataka kuishi double life.
You want to ishi double life, double standard ambayo hatuiwezi double life.
Lakini vyote ni kwamba end of it, na ndio maana unawakuta watu wengi, Waafrika wengi Ulaya, kinachokuta ni nini? Unamkuta mtoto anafanya mashifti we, anajenga mjumba we huko Afrika, alafu anakufa hapa, hajaukalia ule wa kule.
Hajapanda hata hajafungua.
Ili lijumba la huku lililokaa lina makorokoro, hajawahi kulipaka hata rangi nyumba iliyokaa hapa UK. Sasa mtu hata rangi hupaki, nyumba yako itengeneze vizuri, makorokoro kila kona. Tanzania hujaishi hapa, hujaishi vizuri. When ukienda restaurant unachagua the cheapest food.
Yani ndio, yani Rebeka, hii topic naona ni ndefu sana, yani tumeshakaribia nusu saa, lakini hii topic nafikiri itabidi tuiendeleze.
Exactly. Yes, ukienda restaurant mm-hmm. Yeah.
Lakini bottom line, wakati tunaenda kumalizia leo, ni kwamba Mungu peke yake ndio anaweza akakusatisfy na Mungu peke yake anaweza akakupa ile satisfaction moyoni kwamba ukajua vitu vingine kwamba kama sina uwezo wa kukipata hakinisumbui, na kama ni Mungu amepanga kwamba nitakipata, atakupa njia ya kukipata.
Mm. Yeah. Mm. I don't need this. Mm. Mm.
Kwa hiyo hautakuwa na worry, hautakuwa na stress, hamtagombana family for nothing ya kuwaza oh, mi nawaza future, future ambayo labda utakuwa hata huwezi kuwa nayo.
Pata. Yes. Yes. Mm.
Mi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafikiria kwamba wazazi wengi hapa nasikia, oh, najenga Afrika kwa ajili ya watoto.
Mm.
Mtoto gani mzae England arudi Afrika?
Eh.
Hebu niambie.
Mm.
Hawa, hata wale waliorudishwaga Nigeria kipindi hicho wote wamesharudi huku, majority wamesharudi. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, tumwombe Mungu atusaidie tuishi kwa kujua kwamba tukiwa na Mungu vingine vyote vitakuwepo, lakini bila Mungu, wanadamu kama wanadamu, nothing will ever satisfy anyone.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo acha kuworry, acha kujistress, acha kugombana kwa kitu ambacho ukijui kesho yako.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuna wale watu ambao Rebeka walikuwa na maisha mazuri, walijua kwamba wote wanaweza kubebwa na maji wakafa siku moja.
Mm.
Unasema unafanyia watoto.
Umeona, mi nikiangaliaga vitu kama hivyo nasema wow.
Yeah.
Imagine hiyo ile iliyotokea hapo nani, panaitwa nini hapo Taki kwa mfano, na mengine labda ilikuwa ni mablock ya mtu mmoja, mm?
Hey.
Siku moja tu, alafu hapo ni afadhali hata huo umekufa ujafa.
Yani acha.
Sasa yale magorofa yote uliyoyajenga, ile investment yako yote chini, alafu vitu kama hivyo insurance hailipi, inasema the hand of God.
Yeah.
Mungu atusaidie wapendwa. Kusema ukweli, mi nampenda sana Paulo. Nilikuwa nautafuta ule mstari ambapo anasema mimi katika yote nimeridhika kuwa nacho na kutokuwa nacho. Ni ngumu, lakini Mungu atufundishe, na especially ndio maana mimi nasema Mungu anataka tuishi day by day. Ndio maana anauliza kama mimi nawavalisha ndege walioko angani, je, nitashindwa nawalisha ndege wa angani, nitashindwa kukulisha wewe?
Mm.
Tungejifunza kuishi day by day and trusting God. Sio kwamba usifikirie yajayo, lakini hata hayo yajayo unamtrust Mungu for kufanikisha kwamba unajua nguvu inatoka kwa Mungu na kwa hiyo ukifanya hivyo unajikuta unaishi maisha ambayo kwanza yanampendeza Mungu, pili wewe utakuwa na stress, tatu utaachieve kile unachokitaka bila nguvu nyingi.
Mm. Mm.
Umeona? Mm.
Amen.
Mm.
Okay, Rebeka, tuishie hapa na Mungu awabariki, lakini tunawaomba msiache kusubscribe na kushare kwa wengine ili kila mmoja aweze kujifunza.
Amen. Sana sana. Mm. Mm.
Unaweza ukamsaidia mtu kuwa amepunguza naye stress ambazo ni unnecessary stress, kwa sababu in life In real life, hii maisha tunayoishi, hakuna kitu kinachoweza kukusatisfy.
Mm.
Mungu akubariki.
Amen. Mbarikiwe sana, tunawapenda. Msiache kusubscribe. Please subscribe, share and comment and like. God bless you all. Amen.
Amen.